Sasa hao watoto wema hao wenye kuswali tutawapata vipi? Allah katufundisha dua. Dua gani? Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allah anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana, wale ambao wanasema Mola wetu tupe, min azwajina, katika wake zetu, dhurriyatina, watoto, qurrata a'yun, viburudisho vya macho, waja'alna lilmuttaqina imama, na tujalie tuwe viongozi kwa wacha Mungu. Waja wema huwa wanamwomba Allah, Rabbi tupe katika wake zetu, wa dhurriyatina, watoto, viburudisho vya macho. Viburudisho vya macho kivipi? Wema. Sio mitoto leo miteja, utakuta mtoto teja kweli kweli, baba yake anamuita dingi. Dingi ndo baba huyo. Dingi ni ule mdudu anayevingirisha nani kinyesi, ule ndo dingi, anavingirisha kinyesi kile, yule ndo dingi. Sasa unamuita baba yako dingi namna ile, kweli mtihani wallahi, dingi. Ndio Kiswahili vya watoto wa namna hiyo, mtihani wallahi. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tufanye sahali katika maisha yetu, tusije tukapata watoto kama hao mateja wavuta bangi namna gani vipi. Wallahi Allah tufanyie sahali, lakini cha msingi ni ad-dua. Lakini na wewe mzazi, baba uwe mwema, mama uwe mwema, ndio tutapata watoto wema wenye kusali, kutenda matendo mema ya kheri. Tutapata watoto hao kama ukiwa wewe mwema baba na mama akiwa mwema.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.